Unaogopa kuvaa maibwe bana, ni asili yako na tembea pekua.
Yeah.
Ile ya kwanza umelipa?
Nalipa hela, pesa si zipo. Pesa zipo bro.
Ah.
Ah.
Hata mambo kukaa na watoto wahuni jamani, balaa. Eti nimeluzi. Ah, leta kikombe.
200 naweka na limao.
Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa brother.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Yanga.
Ramadhani, Ramadhani Yanga.
Naitwa Ramadhani Yanga.
Kwa nini unaitwa Ramadhani Yanga?
Napenda tu timu yangu ya klabu ya Yanga na nini.
Okay, unaisupport vipi katika hiyo timu yako? Kwa sababu unaona unaitwa Ramadhani Yanga, ina maana baba yako mzazi anaitwa Yanga ama ni mapenzi ya timu?
Yaani mapenzi ya timu ndo Yanga kama mimi Rama alafu pia Yanga hapo mbele.
Ah, okay, kwa unaonekana wewe ni mzalendo sana mwanangu.
Naipenda sana.
Mwanangu, inafahamika kwamba kwenye gahawa, kwenye vijiwe vya gahawa wanapatikana sana wazee.
Ndio.
Lakini ni mara ya kwanza kuona kijana umekaa hapa unagonga gahawa.
Napenda kuja kujichanganya na wazee hapa, kuna story nyingi za maisha, za mipira, za kila kitu hapo unaweza ukapata.
Unajifunza kutoka kwa wazee.
Wazee hapa wakati ukiwa labda kama unatengeneza maisha, pia wanapenda kukuelekeza labda unakosea au unaenda hivi. Kwa hiyo wanakujenga.
Okay, na ni kwa nini usiende labda ukajichanganya na vijana wenzako?
Vijana wengine hawana mawazo yale ya hekima na nini. Unajua kwa wazee hakukosekani jambo.
Ah, okay, na wewe unafanya shughuli gani?
Mimi naendesha bodaboda.
Okay, kwa hapa pia uko karibu na kijiwe chako.
Ndio.
Okay, poa, tutatembelea hapo katika kijiwe chako.
Ndio.
Ese mwanangu, inasemekana kwamba maisha ni watu na si kila mmoja anaweza kuwa sehemu ya maisha yako, ama watu ndo maisha na maisha ndo watu, lakini si kila mmoja anaweza kuwa sehemu ya maisha yako. Wewe unaona vipi, ni nani anaweza kuwa ni sehemu ya maisha yako na ni yupi asiyekuwa sehemu ya maisha yako?
Wote wako sehemu ya maisha yangu, lakini nategemea na watu jinsi mawazo yao. Si unamfuata rafiki mwenye mawazo mazuri.
Mazuri ni kama yapi?
Mawazo mazuri ni kama kijana mwenzangu atapokuwa na ushauri mzuri, labda ananishauri, labda mimi napenda mawazo yake na nini, nakuta napenda niwe karibu naye sana.
Okay, ni unapokutana na vijana wenzako katika sehemu yako ya kazi ni jambo gani au mnashauriana nini na mnapanga vipi, maneno gani pale?
Tunapanga maisha kwa sababu kijana yeyote akishafikisha umri wangu mimi au jika langu lazima atengeneze maisha au apange maisha mazuri aweze kujijenga.
Okay, na unaona kama ni ushauri upi ambao unaweza kuwa unakufaa katika maisha yako na ni maisha ni nini?
Maisha ni kutafuta maisha, kutafuta hela, ujiwekeze, uwekeze labda mipango yako ambayo ulikuwa unahitaji ambayo ni ndoto zako na nini na vitu kama hivyo, ndo maisha hayo.
Okay, katika swala lako la kijiwe cha bodaboda, na ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Ndio. Changamoto ni nyingi tu, takuwa uwe mtulivu kwenye bodaboda. Changamoto inatakiwa ujijali, kwa sababu sisi vijana sasa hivi tunapoendesha bodaboda hatujui baadaye uzeeni tunakulaje, kwa sababu sasa hivi kipindi cha baridi unaweza kawa kifua kikakusumbua, au barabarani huku usipoendesha kwa uangalifu unaweza ukapata madhara, ukawa kilema na hujazaliwa kilema.
Okay, ni kitu gani ambacho unaona kwamba abiria wako anakusumbua ambacho hupendi kutendewa kama bodaboda?
Kiukweli sipendi tu nimbebe abiria akiwa labda amelewa.
Okay, unamshauri nini?
Namshauri akiwa anapanda mausafiri kama bodaboda asiwe amelewa, kwa sababu pia bodaboda haina mkanda wa kumfunga yeye, kwa sababu akiwa amelewa unakuta hajakaa vizuri kwenye bodaboda.
Na abiria labda mfano wa kike amevaa nguo fupi, unamshauri vipi au unambebaje?
Napomshauri abiria akiwa mmoja na nguo fupi, inatakiwa tu asiwe atafute na kanga, kwa sababu anakuwa na vipochi anajifunga ili naye pia asijiachie wazi sana.
Je, kwenye pikipiki yako unakuwa na ulinzi timilifu juu yako ya maisha yako?
Ndio, naweza mimi ndo nakuwa mlinzi kwake yeye mpaka atapokuwa amefika maeneo husika na nimwache salama na nirudi zangu ofisini kwangu.
Okay, una neno gani juu ya vijiwe vya bodaboda wengine wote wanaokutazama nchini?
Vijana bodaboda mimi na maono nao wawe tu waangalifu, na kwa sababu sasa hivi naye pia uwizi umetokea sana, tunapigwa, tunanyang'anywa bodaboda hizi, tunakuta sisi tunajua kutafuta bukubuku za familia, na wenyewe wale na wenyewe waizi na wenyewe pia wanatafuta, wanaiba walichokiiba basi wanaondoka zao. Kwa hiyo tunataka tuwe walinzi tu, tuangalie na mtu ambaye tunambeba, mtu aina gani, bali jambazi ajulikani amekujaje kujaje.
Okay, mna ushirikiano gani katika vijiwe vyenu au mnasaidianeje?
Tunasaidiana tu kwa sababu tulikuwa tumekaa kikundi, mteja atapokuja lazima tumwangalie vizuri sana ili tuweze kumfahamu ameondoka na mtu fulani, ili baadaye madhara yakitokea tuweze kumjua yule mwizi.
Okay, bwana tunashukuru sana. Una neno gani la mwisho juu ya Watanzania wote wanaokusikiliza?
Watanzania wote tutafute tu maisha kwa amani, Na isitokee vurugu, na tuzidi kuombea nchi yetu, tumuombe Mungu.
Kwa sababu unaitwa Ramadhani Yanga, na una neno gani juu ya Yanga?
Nasema kwa usajili huu tunayesajili sasa hivi, naamini wapinzani watatuogopa. Na sisi nataka tuchukue ushindi wa klabu bingwa na ushindi wa hapa ligi ya Tanzania ya hapa kwetu.
Okay. Asante sana mwanangu, wamekusikia sana na tutazidi kuwa pamoja nawe.
Sawa sawa.
Hapo hapo endelea kupiga gaha mwanangu. Hii ndio chuma yako hii.
Hii ndio pikipiki yangu brother.
Aisee, poa. Hiki ndio kijiwe chako pia.
Hii ndo ofisi yangu, yaani ndo naheshimika kwa ajili ya bodaboda hii.
Ah, okay. Na unapatikana kwa namba zipi ambapo wateja kama wanakutafuta?
0756 23 23 99.
Okay, unapatikana katika kijiwe gani mwanangu?
Cha Usa River hapa.
Usa River.
Ndio.
Okay, poa mwanangu, unaweza ukazirudia tena kwa sababu kuna wateja ambao unakuta ni wageni wanahitaji usafiri na tumekuona kwamba Ramadhani upo hapa, alafu tena shabiki wa Yanga.
Ndio.
Basi pamoja sana. Kwa watakupata, usafiri wako ndo huu hapa.
Ndio.
Basi una elementi zako za kutosha.
Elementi zangu zipo, lakini kwa sababu nilikuwa nakunywa kahawa nimeziweka hapo kwanza.
Okay, pamoja sana mwanangu.
Ndio.
Basi sawa, unaweza ukazirudia hizo namba mwanangu, labda watakupata.
Ndio. 0756 23 23 99.
Okay, unawahakikishiaje abiria wako wanaokuja?
Abiria wa Kongo wakija watakuja na wapeleka nyumbani kwao kwa utulivu, na mimi nakuwa ndo mlinzi wao mpaka kufika. Tunapoachana getini kwao, ameingia getini na mimi ndo nawasha bodaboda yangu naondoka zangu nakuja kijiweni kwangu.
Ase pamoja sana, inshallah shehe wangu.
Hamna noma brother.
Nikutakia majukumu mema na kazi njema pia.
Fresh kabisa.
Hapo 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 hapo.